Hapa Nairobi na tulisikitika sana Lagat kushikwa. Tulisikitika sana na story ya Lagat kwa sababu serikali
Sauti.
ingetaka kumuua Lagat haingemleta mpaka Central Police. Sasa tunashukuru serikali kwa kuleta, tunashukuru court kwa kusamehe Lagat na kumuingiza kazini, kwa sababu Lagat akiwa pale security iko sawa. Sisi tunasimama na Lagat, wacha uchunguzi ifanyike, akipatikana na makosa arudi ndani, lakini saizi vile ako ofisini tunamshukuru sana, na tunashukuru sana court, tunashukuru IPOA, fanya uchunguzi yenu.
Kwa hivyo unaona kama haki ishatendeka ndio arudi.
Haki ishatendeka kwa sababu angekuwa Lagat ndiye aliua, yako kwa government, na yako kwa government, Lagat ako kwa government, na kama ako kwa government angekubali Ojwang auliwe police station ndani.
Wewe. Okay.
Sasa mimi
Labda
Okay, kama
najua haki ilifanyika, Lagat ako innocent na ako innocent mpaka mwisho.
okay, kidogo ningependa kujua we kama mama naona ni kama umesimama sana Lagat.
Una
Na what about kama we mzazi tena mama kwa kifo cha Ojwang, una ujumbe upi especially kwa familia yake?
Kama hata Mboya alikufa.
Kwa familia yake naambia ilikuwa uchungu kwa kila mtu kwa sababu ni kitu kila mtu aliona, lakini vile uchunguzi inafanyika, wacha ifanyike, wenye wako ndani at least ndio watajua, tutajua nani ndiye alifanya hiyo.
Kufa Joa.
Swali hili nimekuuliza kwa sababu unasema haki imetendeka. Maybe haki hii inafanyika kwa Lagat, lakini kwa Ojwang hatuoni hiyo haki.
Hapana, haki imetendeka kwa sababu kuna watu wako ndani, Talama ako ndani au wengine wanne wako ndani.
Labda kusema kwa Talam kuwa ndani, Talam mwenyewe alisema alipokea simu kutoka kwa Lagat kuamuru Ojwang ashikwe. Labda ni haki imetendeka ama ni kucheza inachezwa?
Na hakuna hiyo simu. Ulisikia hiyo simu mahali popote? Haikuwa, hawakuona hiyo simu na hawakupata hiyo simu. Na pia Talama akiwa pale, Talama hakufanya hiyo siku. Talama alikuwa mlevi na mliona video zake.
Kwa hivyo haki yote imetendeka?
Haki haijatendeka kwa sababu sisi tunaamini ni huyu Gachagua huyu ndiye alifanya hiyo, ni opposition. Ni opposition ndio iliingilia kwa sababu kama vile Lagat ni wa gava, hakuna vile angeulia mtu police station. Sasa mimi naamini haki imetendeka, lakini the real perpetrators washikwe.
Moshi, kuna kitu cha kusema?
Omosh, Omosh kuja uongee.
Ongea, ongea, ongea.
Mmekuja kusema nini hapa? What's the point?
Oh, Omosh Jakababa one hour. Mtu wa two term. Na serikali iko sawa. Na William Samoei Ruto anafanya kazi kweli kweli. Na IPOA pia munafanya kazi kweli kweli. Juzi tumekuwa na kesi hapa ya Ojwang. IPOA akafanya mambo yake na haki imepatikana. Yu kama haki haingepatikana, nani anaitwa nani? Lagat angerudi kazi, which means na kuna vitu zingine juu Wakenya si wajinga pia. Serikali kama inataka mtu na inataka ijue ukweli inaweza kukua. Sisi si wajinga. Juu Lagat pia alikuwa anataka tu Ojwang aongee na yeye, amuulize hii kitu uliandika, nani alikuambia uandike kitu kama hii? Kesi yake tu Ojwang pulu tumepiga head, Ojwang akakufa. IPOA, asanteni sana, mmefanya kazi mzuri na kazi iko sawa na haki iko sawa, haki imepatikana. Baba ya Ojwang saa hii haki inamuua kwake, hakuna nyumba kubwa haki saa hii ni bilionea. Haki ni haki gani unataka pewe? So Lagat, rudi kwa kazi, vitu hazikuwa zinaenda sawa, lakini rudi zitakuwa sawa zaidi. Maandamano na hakuna mpaka siku yenye Yesu Kristo atarudi hapa duniani. Maandamano hakuna. Lagat, rudi kazi. Kama Raila na Ruto wanafanya, Lagat ako sawa, we pinga uone. Kama IPOA imesema Lagat ako sawa, wewe ni nani? So sisi kama Jacaranda tuna support. Ukipinga pinga at your own risk.
Juu huwezi tuambia sasa hii ya Lagat na Ojwang ndio mbaya zaidi. Hakuna nani, sisi watu wengi tumeona wamekufa. So hii imekuwa kila mara kotini, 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 kotini. Hapana, Lagat, rudi kazi, chapa kazi sawa sawa. Asanteni sana.
Naona unataka kusema kitu?
Jobi,
Songa tupate pesa.
Unataka kumalizia? Malizia. Nataka kumalizia, hakuna kitu inamuuma.
Sawa.
Okay, nataka niseme hivi. Unajua sasa tumeona sisi tumefurahia Lagat amerudi kazi. Na mimi nataka ninyamazishe mdomo wa huyu mtu anajiita Rigathi Gachagua. Tunataka tunyamazishe hiyo mdomo wako. Na kutoka leo hatutaki kusikia mdomo ya Rigathi Gachagua imeongea. Hata kama mulikuwa na vita vyenyu vya kindani ndani. Sasa hii tumeshaona haki imetendeka, Lagat amerudi kazi na hiyo ni furaha yetu. Maana tumeangalia jinsi Lagat alikuwa ametoka kazini, tumeona vitu zimetendeka, maovu imetendeka, supermarket zimevunjwa, watu ambao wamejitolea ili wafike mahali wamefika. Sasa hii mimi ile kitu nataka ni Kenya tuendelee mbele. Rais Ruto sisi tunamsupport mpaka 2032. Kama mimi Heart of the Lion, mimi nasema nitakufa na Ruto. It doesn't matter what, hata kama watasema nini. We know Ruto is the president kulingana na katiba ya Kenya. Kwa hivyo yule ambaye anataka kutoa Ruto mapema, yeye aende nchi nyingine. Tunaona Gachagua ameshahama, kimemramba, kimemshinda, ameshahama ameenda. Kwa sababu gani? Kimemramba. Alikuwa anadanganya watu wa mlima. Ukiangalia maandamano ilikuwa ni watu wa mlima. Anataka kumaliza kizazi. Yeye ni milionea sasa hii ashapanda ndege ameenda. Yule mwenye alikuwa anaandamana hapa kwa njia, sasa hii anateseka, analala kwa vibanda, anakula githeri ya kukopa. Na Gachagua ndio huyo ameshaenda nchi nchi na kina Martha Karua mwenye alichukua vitenge zetu kwa Azimio. Tunataka tuseme hivi, hii mchezo hatutaki sasa, tunataka nchi ya amani. Na mimi ninaunga Mheshimiwa Rais mkono, Rais Ruto. Anasema wanataka kuja kuanza kutugonganisha, kutugombanisha. Tunataka amani. Rais Ruto miaka 10, hiyo ndo tunasema 10 bila break. Hiyo ndo slogan yetu. Na hata mimi naongoza 15.
Tupa River Yala. Inaficha nini? Inaficha evidence. Kwa hivyo hii ya Ojwang, hii sio ya Ruto. Ruto ni kijana wetu sasa anaitwa William Samoei Ruto Dhiambo. Hakuna president msafi kama William Samoei Ruto. Kwa hivyo William Samoei Ruto hawezi ua Jaluo. Mwenye anaweza ua Jaluo tunajua adui yetu wanatoka hapa juu. Hao watu wenye serikali yoyote tumeingia, hiyo serikali inanuka mafi wanatoroka. Tunajua adui yetu. Kwa hivyo William Samoei Ruto hawezi ua Ojwang. Kama angetaka kuua Ojwang, ukitaka kuangalia kitu vizuri, wenye walitoa nini DCI wenye walitoa Ojwang nyumbani Homa Bay walikuwa Kalenjin. Wakifikisha hapa Nairobi town hapa nini? Hii seli ya hapa Central Police Station. Mapolisi wenye walipatikana hapo ni polisi kabila ya Imbu Talukanzo hapa juu. Kikuyu. Hao ndio wenye waliua Ojwang. Kwa hivyo Ojwang hakuuliwa na serikali. Tunajua uuaji ya serikali.
Labda OCS wa Central alisema alipata phone call kutoka kwa Lagat kuamuru ashikwe.
Yes.
Unasemaje hiyo maneno?
Mimi nataka kusema hivi, kuna wale watu ambaye wametengwa hii Kenya kufanya uchunguzi kama hiyo. Kwa hivyo kama wamepata Lagat ako sawa, Lagat arudishwe kazi. Mtu mwenye aliua Ojwang amejulikana, na mimi hata sasa unipe kamba, uniambie ende ushike mwenye aliua Ojwang na kuletea huyo mtu hapa. Namjua huyu mtu mwenye anavaa koti ya maiti hapa. Huyu ndio mtu ambaye aliua Ojwang. Kwa hivyo hata mimi naweza fanya hii uchunguzi. Hii si uchunguzi kubwa yenye serikali inachukua time mingi. Lagat, chukua mwenye aliua Ojwang weka ndani. Tunamjua.
Mwingine?
Mauaji, hatutaki vitu kama hizo. Na mchochezi tunafaa tumfukuze, na naona aende kabisa, na Kenya iishi na amani.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ni Raila damu, Ruto mifupa. Mimi nataka kusema hivi, kurudi kwa Lagat kwa kazi imesaidia Wakenya wengi sana, kwa sababu tulikuwa na uhalifu yenye ilikuwa imeanza kufanyika Kenya. Kuna materrorist wenye walikuwa wameingia Kenya, walikuwa wanaingia kwa hospitali wanachoma, na hospitali moja unapata wanaenda kuchoma na kuna watu wenye wako ICU watu karibu 100. Wakati wamechoma hiyo hospitali watu 100 wanakufa. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumesema hatuwezi, mtu mmoja hawezi risk maisha ya watu 100. Heri huyo mtu mmoja ndiye apigwe one leg risasi, wenye William Samoei Ruto alisema ndio watu 100 wakuwe wanabaki uhai. Mtu mmoja hawezi ingia kwa supermarket yenye imeajiri watu 3,000 Anachoma hiyo supermarket, analoot hiyo supermarket, familia 3,000 wanakosa kazi. Huyo mtu apigwe risasi ya wanlege. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Lagat. Wakati umeingia kwa serikali umerudi kwa kazi hivi, kuna vitu zilikuwa zinafanyika mbaya sana, na wakati wamesikia umerudi, walikuwa wamepanga maandamano jana ili waende waibe vitu zetu kama sisi business community, na wameogopa Lagat jana wakuenda. Lagat, tunakuomba uzidi kukaza kamba. Sisi kama hapa Jacaranda tuna support William Samoei Ruto. Fanya na mtu mwenye ako loyal, mtu mwenye anaweza saidia Wakenya, si mtu mwenye anasaidia ile mrengo ingine ile ya masikio ya punda. Ati tunasikiza ground. Saa hii tulimpeleka rehab America. Hiyo ugonjwa yake imeenda kumshika huko Amerika, tena ameanza kupigia wazungu kelele ati harambee harambee. Akirudi hapa Kenya, Lagat, chukua huyo mtu weka jela, kwa sababu hao watu ndio watu ambaye wamegrabi Kenya. Huyu mtu ndio mtu ambaye alikula kondoo ya Uhuru Kenyatta baada ya kuna mashtaka ya kujibu. Sasa hii tena ameleta group ingine hapo wanajiita Gen Z. Manini hapo ma terrorist. Wana terrorist Kenya. Sisi kama Wakenya tutakubali vita ya Kenya ikuwe kama country ya nini ya Sudan ama ikuwe kama Congo. Wakongo sasa wanakuja hapa Kenya wanauza kahawa na wanasema wako ng'ambo kwa sababu country yao walianza vita kama hapa Kenya. Kenya hatutaruhusu hiyo vita ifanyike hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tunashukuru Lagat. Wakati venye umeingia kazi hivi, au wenye wanasochea hao vijana, chukua vijana wote, ingiza police station, kwa sababu tunajua au majenzi, tunajua mahali wanatoka. Hao Gen Z wanatoka tu hapa juu ya mlima. Juzi wameenda maandamano Kisumu, hawajazaa Gen Z. Homa Bay hawajazaa Gen Z. Western hawajazaa Gen Z. Wenye wamezaa Gen Z ni Wakikuyu peke yao. Kwa hivyo hao watu wasimamiwe pale Githurai 45, washikwe wote wawekwe ndani. Na mimi nataka kuambia Lagat, before ushike Gen Z, shika kiongozi wao ambaye anaitwa Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua.
Yes.
Shika huyo mtu weka ndani, kwa sababu yeye ndiye anasponsor hii kabila ambayo inaitwa Gen Z.
Rigathi Gachagua.
Gen Z iwezi kuwa Mombasa kuna Gen Z, Nyanza kuna Gen Z, Western hakuna Gen Z, Ukambani hakuna Gen Z. Hati Gen Z natoka toka Murang'a peke yake. Gatundu South ndio Gen Z wanatoka. Mimi nataka kuambia Lagat, shika kiongozi wa Gen Z ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Labda swali, labda inasemekana kuruhusishwa kwa Lagat kurudi kazini ita compromise nini haki kwa Ojwang.
Yes.
Labda unasemaje?
Mimi nataka kusema hivi, Ojwang Lagat hakuua Ojwang kwa sababu Lagat kwa serikali. Sisi tumejua uuaji ya Kenya.